Taanza na nani hapa? Naam, kama jinsi ilivyokuwa kawaida mheshimiwa na wengine wanatusikiliza, bunge letu linaendelea leo. Sasa kwa muda wa sasa hivi tunazungumzia vyama vya madereva hapa Tanzania. Ndugu zangu, tumeona kwamba kuna lundo au titiri wa vyama vya madereva hapa Tanzania, lakini solution zao zimekuwa ni ngumu. Yaani mambo yao, mienendo yao jinsi inavyokwenda ni mibaya kabisa. Kwa hivyo sasa imeonyesha kwamba dalili ni mbaya kwenye vyama, na hata hivyo wenye vyama vyao kuona kama sasa hawafai kuwa kwenye vyama vyao. Nini kifanyike? Tumeona sasa hivi kuna kitu kinaitwa Dereva Tanzania ambao kimekusanya vyama hivi kadhaa hivi ndani, lakini madereva wenyewe wanasema kwamba kwa nini hivi vyama hivi tusikusanyike pamoja? Ikaonekana kwamba sasa tuna tija katika muungano wa pamoja. Ndugu dereva na mwanachama, nadhani katika chama kimojawapo, ili unalionaje?
Nashukuru katibu. Mimi napenda kutoa maoni yangu kwamba wote lengo ni moja, lakini tuko tofauti. Kwamba tukikaa taasisi zote zinazosimamia madereva tukakubaliana, tukakaa pamoja, nadhani tutafika. Tunashindwa kufika kwa sababu huyu anasema anamtetea dereva, lakini sio kweli anamtetea dereva. Mimi nataka nimtetee dereva, huyu mwenzangu anasema naye anamtetea dereva, lakini hayupo. Tukitaka ili tufanikiwe. Na ndio maana mimi nasema kweli hata serikali inakaa inatushangaa sisi, kwa sababu sasa wewe lengo lako ni hili, huyu lengo lake ni hili, huyu lengo lake ni hili. Kwa nini msikae pamoja ili lengo letu liwe hili moja?
Moja.
Tukiwa pamoja sisi TIMDI, TATAMATA, sijui wapi, wote tukiwa kitu hichi kimoja, basi tutaandaa na tutakuwa pamoja, tutafanya mambo yetu na madereva watakuwa wanatusikia. Sasa hivi madereva anasema sasa wewe, mimi nitaenda TIMDI, mimi nitaenda sijui TADU, sijui nitaenda wapi. Kwa hiyo tukae pamoja sisi kama viongozi, tukae na madereva na vyama vyetu vingine, tukae tujadiliane, tuwe muunganiko wa chama hii kimoja, kwamba tunamtetea nani? Dereva. Yangu ni hayo tu.
Asante sana Mheshimiwa Zando, Msafiri Zando, wewe umekuwa mkongwe kabisa kwenye hii tasnia, na mbaya zaidi na kizuri zaidi ni kwamba umefanya nchi za nje, Kenya huko na kwingine kokote, na vyama hivi vipo vipi kati ya Kenya, vyama vilivyopo kule Kenya na vilivyoko hapa, na nini muktadha wake, na sisi tufanye nini katika kuwa pamoja hapa katika vyama vyetu hapa viko hapa nchini?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nadhani cha msingi katika swala hili lazima tufanye tuungane, vyama viungane. Hii vyama vingi, huyu ana chama chake, huyu ana hichi, kiukweli hatuwezi kufika. Lazima tuungane. Tukishaungana tuna uwezo wa kusimama pamoja wote na mambo yetu yakaenda vizuri, kwa sababu hata serikali inashindwa nani wa kumsimamia, sababu huyu anasema ni kiongozi wa chama fulani, manake anakuwa kama vyama vya siasa. Kwa hiyo sioni kama inaweza kutusaidia. Lazima vyama vyote viungane, TIMDI, TADU, TATAMATA au itengenezwe shirikisho. Nadhani hiyo ndio itakuwa mwafaka mzuri.
Asante sana. Umemsikia Msafiri Zando alichozungumza. Hebu tuambie sasa tufanye nini hasa katika haya maeneo ya kuungana kwa pamoja?
Kwa mimi kitu ambacho ninachokifikiri kwa sasa hivi, muungano nadhani ndio jambo la msingi sana. Sema bahati mbaya iliyotukuta katika hizi taasisi zilivyoanzishwa, yani vina milengo tofauti, ingawa kwa nje, sura ya nje inaonekana inampigania dereva. Hiyo ndio changamoto tulikuwa nayo, kwa sababu tuna changamoto kwa hiyo ya pale juu ya viongozi wenye hizi taasisi. Light kama tukiwa na lengo hili moja, hatuna haja kukaa kwenye mtawanyiko tuliokuwa nao sasa hivi. Unaona? Light kama mtu hana interest zake binafsi, bado hatuna ulazima kukaa kwenye mtawanyiko ambao tunao sasa hivi. Tuko kwenye mtawanyiko kwa sababu watu wana interest binafsi katika hizi taasisi. Na ndio maana unaona ni ngumu kufikia malengo. Jambo la pili, Yanazungumzika sana. Kama leo nimepita asubuhi kwenye grupu, watu wanazungumza swala la upendo. Maana kuna mchangaji mmoja alichangia akasema sisi madereva tuna asili ya upendo. Sasa sijajua asili ya upendo tuliokuwa nao ni ya kinafiki au ni ile kweli asili kweli ya upendo tuliokuwa nao. Like kama tungekuwa na asili ya upendo, hii vita tungeshaivuka muda mrefu sana. Sana. Unaona?
Nini tufanye sasa ili tuweze kurudi katika mpango mzima wa kuwa pamoja?
Mpango mzima wa kuwa pamoja, kwanza tuache kitu cha kutoana akili. Tuna tabia kutoana akili. Alafu tuna tabia mtu mmoja anajua sana. Alafu kuna tabia mtu amejipa nafasi bila yeye jambo haliendi. Tukiondoa hivi vitu kwamba tukiishi kwamba mimi siwezi enda bila yeye bro. Yaani tuishi katika nature ya the way Mungu jinsi alivyoumba ulimwengu. Mti bila mimi au survive. Mimi bila mti si survive. Kwa nini tusiishi katika umoja huo wa kutegemeana? Jamani, huu jinsi tunavyotegemeana, jinsi tutakavyoungana, ndio tutakavyofika safari yetu pamoja. Kwa tuue kwanza tofauti zetu. Tubebe dhima ya kweli ya kujipigania sisi katika hii tasnia. Maana tusimweke mtu mmoja awe ndio ndo yani ndo sijui tuseme nini, chief and commander. Yani sisi yani bila yeye yani sisi hatuendi.
Hatuendi.
Lazima sisi wenyewe tujikubali. Bila sisi hatufiki. Lazima sisi wenyewe kwanza tujenge kwanza utambuzi binafsi, thamani ya kazi tunaoifanya. And then tukae pamoja ili tutoke hapa. Hatuwezi kutoka hapa kama hatuko pamoja. Solution ni kuwa pamoja. Na kwa moyo tena wa dhati, sio ile ule wa kinafiki. Tuachane na mambo ya kinafiki na ile kutoana akili ile kwamba yeye anafanya jua. Mwanadamu siku zote katika maisha yake anaishi kwa kujifunza kila siku itwapo leo. Hakuna hata mmoja ambaye anajua kila kitu. Ndio maana muda mwingi sana tega sikio unasikiliza. Unasikiliza nini? Shirikisha bongo yako basi, changanua unachokisikia na hichi kinachokuwa presented ni sahihi. Kwa hiyo umoja ni jambo la msingi sana.
Asante bwana Mheshimiwa Bosco. Tuko kwako Mheshimiwa Alexi. Nimepata jina lako, nimelikalili kweli kweli. Tumeona kwamba hali hii imekuwa ngumu, imekuwa ngumu kuungana, kwamba hata kwenye magrupu yetu huko kuna watu wamejipenyeza, wamesajiliwa kwenye magrupu yetu haya ya kidereva ambao sio madereva, ni wamiliki wako humo, wameingia kwa ajili ya kunyonya idea yetu tulionayo, na wanakuambia ukitaka kumtawala ufanyeje, na nadhani hicho umeelewa. Kwa hiyo wamejipenyeza sana, wameingia hapo. Na kwenye upande mwingine huku kwa wakubwa wetu viongozi hao hawa vile vile na wenyewe wanasema mimi labda pengine nitakuwa rais wa madereva Tanzania, nitakuwa rais, na huyu anasema nitakuwa rais. Hili linaweza likatufikisha wapi Bwana Alex?
Asante sana ndugu mtangazaji. Haya yote hadi kufikia hali hii, mimi kwa maoni yangu ni sheria zetu zina mapungufu makubwa sana,
Asante. Yep, zina mapungufu makubwa kabisa.
kubwa sana. Ndio maana inapelekea kuwa hii hali iliyofikia mpaka sasa hivi, na tutaendelea kuteseka sana.
Hebu ngoja ngoja, sheria za vyama, sheria za nchi.
Hii ni sheria ya nchi, kwa maana hakuna ukomo kwamba mwisho ni vyama vingapi ama taasisi ngapi. Sisi madereva ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini kwa nini tunakuwa na mpasuko? Tunakuwa na tofauti mbalimbali nyingi. Siku zote miruzi mingi humpoteza mbwa mwelekeo. Mi nadhani chanzo ni sheria zetu zina mapungufu makubwa sana. Sitaki kusema kwamba ni sheria mbovu, ndio maana nimesema sheria zetu zina mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji maboresho ama marekebisho ya sheria. Haiwezekani sisi Tukawa na vyama vingi, sisi tukawa na taasisi nyingi, ingalipo sisi. Hii ni taaluma kama taaluma nyingine, hii ni kazi kama kazi nyingine. Madokta wana vyama vingapi ama wana taasisi ngapi? Kwa nini sisi tuwe na vyama vingi? Sisi sio wanasiasa, sisi ni wafanyakazi, ndio maana hatuna sauti moja. Kwa hiyo mimi nadhani hilo swala, mimi niko upande wa sana wa sheria. Kuna uwezekano wa kufanya kurekebisha hizi sheria,
Kwamba sasa mmeshasajiliwa, vyama vimeshakuwa ni hivi, basi sasa au hapa tumeweka ukomo au tufanye masahihisho kwenye vyama vyetu hivi vya madereva
masahihisho kwenye sheria pale hivi kwamba sasa hivi hapa inatakiwa kiwe ni chama kimoja cha wafanyakazi na taasisi moja ya wafanyakazi, ndipo tutakuwa na sauti moja. Lakini hii kitu kuendelea hivi, ndio maana kila kukicha ugomvi, mitafaruko inaendelea kuwepo. Mimi ninachodhani ni upande wa serikali yangu sasa iangalie tu kufanya marekebisho, yawepo marekebisho ya sheria
za usajili
za usajili, kwamba sisi ni madereva, sisi ni wafanyakazi. Kwa nini tuwe na vyama vingi? Kwa nini tuwe na taasisi nyingi? Hapo hapo ndio watu kunufaika kwao, hakuna kitu kingine. Tutalalamika, tutazunguka huku na huku, lakini nini ni sheria. Ndio maana sisi tunaongoza kwa nini? Kwa mujibu wa nini? Wa sheria.
wa sheria.
Kwa hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Asante sana. Sisi tukushukuru katika bunge letu leo, siku ya leo tarehe 7 mchana tunaona tumetumia muda mzuri sana ambao umetupa mwafaka na mwisho wa siku basi tutasonga. Tutaendelea baadaye tena na bunge letu kalenda itakavyotangazwa. Asanteni sana. Karibu sana. Asante.